Mtazamaji wa The JoFa Media, Charles Msambia Lengelela hapa, nimeingia kitaa ambapo swali ni kwamba ukiachana na pundamilia, viumbe vingine ambavyo vipo hatarini kutoweka ulimwenguni ni wanawake weusi. Sasa huku kwetu Afrika ni kitu ambacho kimetrend sana. Kila mwanamke utakayemwona ni mwanamke mweupe tu. Wengi sana wanatumia mikorogo. Nini sababu? Je, wanakuwa wanamkosoa Mungu kutokana na jinsi walivyoumbiwa? Naingia kwanza mtaani niulize baadhi ya vijana, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi mpaka na wanaume na wenyewe wanakuwa wanatumia mkorogo. Sababu inakuwa ni ipi ya msingi? Kwa hiyo hapa nataka nimuone kwanza mtu mmoja. Habari ya saizi?
Salama.
Mambo yanaenda? Okay, wanasema kwamba kitu kingine ambacho kiko hatarini kutoweka ulimwenguni ni wanawake weusi. Wengi sana wanawake wanatumia sana mkorogo, ukichukulia takwimu ambayo imetolewa kambini hapa. Je, nini sababu wanawake wengi huwa wanatumia masuala ya mkorogo?
Maana hapo sasa nikafahamu zaidi sana kivile kufuatana na kila mtu anafuatana na hali yake ya kimaisha gisi ilivyo. Ndio sababu kubwa ambayo naweza nikakueleza.
Je, unaona ni vizuri mtu tuseme kama vile anaziaki vile ambavyo Mungu alivyomuumba na amua kuchukua kala rangi nyingine kwa anajiwekea?
Hamna, sio eti kwamba eti ana mhitaji mkubwa sana hicho kitu. Ila ni kufuatana na maisha gisi yanavyoelekea.
Kwa maisha yanaruhusu mtu kunawia.
Sio kwamba eti anahusu, ni kipato chake gisi kilivyo.
Okay, asante sana. Lakini ungetaka kuwashauria kitu gani? Wewe wago unapendezwa na hiyo hali?
Mimi kwa mwisho ni kitu cha kawaida tu sana kivile, kwa hiyo sio kwamba kinanipendeza.
Waga kinakupendeza?
Tumeshazoea.
Ona ukichukua mke unaweza kumruhusu kama au unafanya vitu kama
Ni kawaida kwa utamkuta hata nyumbani kwao ameshaanzisha hiyo hali, kwa hiyo hamna gesi.
Okay, umesikiliza Mozaliwa. Naingia katika kijiwe kingine hapa, nakutana na wanaume ambao wameshiba vizuri.
Nipe tangawizi yangu.
Haya, kiongozi. Kwa kamera, hebu muonyeshe vizuri hapo huyo hapa. Habari ya saa hizi?
Salama kiongozi.
Mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Na kwa umetulia.
Kama kawaida mzee.
Eh bana.
Naam.
Kiumbe kingine ambapo kipo hatarini kutoweka ulimwenguni ni wanawake weusi. Wengi sana wanatumia mikorogo. Je, unafikiri ni vizuri?
Silabo nifafanulie vizuri kuhusu mkorogo, mimi sijaelewa ise.
Yaani tuseme kwa lugha ya huko au lugha ambayo imezoeleka sana, kuna wia.
Yaani kucream, kujichubua mwili vile.
Kujichubua, kucream.
Naam. Kwamba
Kile kitendo waga kinakupendeza wewe.
okay, upande wangu mimi siwezi nikatetea sana kwa sababu anayejua mazuri ya kitu ni ambaye anakifanya. Yeah, na kila mmoja anafanya kitu chake kwa manufaa yake mwenyewe. Mimi naweza nikafanya kama issue ya kukrimu au mwanamke au nani, yeye mwenyewe ndo anapendezwa na kile kitu. Kwa hiyo upande wangu siwezi nikatetea sana. Naam.
Kwa hiyo wewe waga unafurahia hali ile
Inapendeza kwa yule ambaye anakifanya.
kwa upande wako wewe.
Kwa upande wangu mimi hapana, sifurahi.
Kuna baadhi ya wanaume na wenyewe wanakuwa na cream.
Okay, poa, wapo, siwezi nikakataa. Wapo.
Waga unawachukuliaje ukiona mwanaume anajicream? Vipi, ni nini ambacho waga kinakujia akilini?
Kwa yule mwanaume ambaye ana krimu, kwa sababu inatokana kwanza na style yake mwenyewe. Kuna mtu anaweza akakrimu ikiwa ni mwanaume, sawa, huenda anatamani aonekana muonekano fulani hivi yani. Lakini upande wangu mimi sifurahi kabisa. Namuona kama sijui nimuite vipi yani. Naam. Ya upande wangu mimi sifurahi.
Unawaambia nini watu ambao wanaendekeza kwa cream au kutumia mkorogo?
Yaani kama wachane na hizo swaga tu.
Wachane nazo.
Naam.
Hazina deal.
Hazina dili kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sadate.
Sadate nani?
Naitwa Sadate Loai.
Eh bana, tumemalizana na nani? Swadata Sadate.
Sadate Loai.
Sadate Luwai. Nakutana na muuza duka mwingine hapa, kiongozi habari za hizi.
Salama mzima.
Mambo yanaenda.
Ah, fresh.
Ukiona mwanaume anajikrimu, Vipi wangu unamchukuliaje mtu kama huyo?
Yule unajua chaguo la mtu ni mtu akijiamulia anajiamulia, lakini upande wangu mimi siwezi nikafanya mambo kama hayo.
Wangu
Unajua mwanaume kujikrimu, unajua kipindi kingine ni mara nyingi tunajua wanawake ndio waga na mambo kama
Ndio wanazoea
lakini sasa sisi wanaume I say
yaani tunaingilia fani ambayo sio ni fani ambayo ituhusu sisi.
haituhusu kweli, ni kama ushoga tu hivi.
Na sasa hivi ukiangalia wanawake wengi sana, tuseme wengi wana krimu kambini hapa. Je, ni muonekano wa hela kuwa rahisi au nini?
Hamna.
Maana wanasema ukiwa nazo ndio maana wanakuwa wanaamua kuzitumia kwa style kama hiyo, mpaka wanabadili mpaka na rangi.
Hamna, sio eti kwamba wanazo, hamna, ni mpangilio tu. Unajua kitu ukikipanga ukifanya, lazima utajipanga tu na utakifanya.
Lakini swala ni kama vile kukufuru Mungu jinsi alivyoumbiwa.
Kweli, yani hapo ni kweli, kwa maana si unabadilisha muonekano wako.
Nini ambacho ungetaka kuambia? Maana ukiangalia hata kwenye makanisa wanaruhusu watu wa namna hiyo kuingia.
Unajua kanisa, kila kanisa na sheria yake. Kuna kanisa ambazo haziruhusu na kuna ambazo zinaruhusu.
Nini ambacho nawaambia watu ambao wanaendeleza kuzikrimu?
Kuambia, unajua hata kama nikiongea, hata nikiwashauri, lakini hawatotimiza, hawawezi wakatimiza kwa sababu ni chaguo la mtu, ashaamua. Hata ukimwambia acha kujikrimu na ashaona ndo project yake hivyo, akubali.
Ni swala tu la kuwaambia, je, waendelee au vipi?
Mimi siwezi nikawa na ushauri wowote hapo.
Kwa waendelee.
Ambao wataendelea waendelee, na ambao wataacha wanaacha.
Mbona wewe bado hujakrimu?
Hamna, mimi sina, siwezi kubadili rangi.
Amekataa kubadili rangi kiongozi, ameheshimisha ile ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Vile.
Mimi naitwa Mfaction wa Mwabo.
Mfaction wa Mwabo.
Wa Mwabo.
Haya, asante sana.
Okay.
Mungu akubariki.
Fresh.
Asante sana kwa muda wako.
Okay.
Big up sana. La swali ni moja tu. Ukiachana na twiga, viumbe vingine ambavyo vipo hatarini kutoweka ulimwenguni ni wanawake weusi. Yaani ni too much kabisa. Ukiangalia wanawake wengi sana hapo kwetu camp, wengi ni weupe, inasadikika wanatumia sana mkorogo. Ni wachache tu ndo ambao wanakuwa watumii cream, lakini wengi wanatumia mkorogo. Sababu ni nini? Kwa nini wanawake wetu wanazidi kujichubua na kusababisha kizazi cha wanawake weusi kupotea ulimwenguni? Kwa hiyo nataka nipige kwanza story na vijana wangu hapa maskani ambapo nilipo hapa. Nimekuta ametulia. Haya bwana. Naanza na kiongozi hapo, unaitwa nani?
Naitwa KR.
KR. Bwana, wanawake weusi wanatoweka sana ulimwenguni. Wengi wao wanakuwa wanatumia mkorogo. Sababu inakuwa ni nini lakini?
Naweza nikasema kwamba sababu tuseme tu kwamba ni kutokujua, kwa sababu asilimia wanasema kwamba ndo fashion sijui, na wengine wanasema ndo tunaenda na wakati, unaona kitu kama hicho. Lakini ukiangalia kiundani, kiuhalisia, yani kama vile tunaenda tofauti na mila zetu, sijui niseme kihivyo, lakini
Na maana tuseme kwamba ni kama vile kukufuru Mungu.
ya sababu Mungu wewe kakuumba na rangi, sometime anakuumba wewe ni mweusi.
Nyeusi.
Sasa ukienda kufanya sasa huo mkorogo, ina maana unaongezea rangi nyingine.
Unamkosoa Mungu.
Ya.
Ukiangalia vizuri hata wamama ambao wanasali makanisani, baadhi ya wengine wanakuwa wanatumia vitu kama hivyo. Vipi, ina maana kanisani tunakwenda kufanya nini sasa?
Ndo hapo sasa, ndo maana nimesema kwamba watu wengine wanafanya vitu bila kufikiria na ni kutokujua anachokifanya ni kitu gani. Sasa sababu kuna wengine wanasema kwamba kanisani tunaenda kama vile kusindikiza watu wengine. Umeshaona? Alafu kuna wengine wanasema kwamba kanisani ndo watu wengi ndo wamekwenda kujificha mle kanisani, hata ukiangalia
Watu ambao wana maovu yao wanakuwa.
kuna wachawi, wezi, walevi wote wanakwenda kufichama humo humo. Na wao wenye mikorogo yao wanakwenda kujificha humo humo. Umeshaona kitu kama hicho?
Okay, big up sana. Nageukia upande wangu wa kushoto hapa, mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Justin Mlumbilo Papa Ebola.
Majina Justin Papa Ebola. Okay, vizuri sana. Ukiona mwanaume anatumia mkorogo, ananawia, ana krimu, nini ambacho kinakujia akilini?
Kinachonijia akilini ni kwamba hajielewi kwamba yeye ni nani.
Ushoga fulani hivi.
Ya, sababu mtu ambaye anajielewa aweza kakirimu. Nadhani ni hicho.
Afadhali hata kuweka rasta kuliko kukirimu kwa upande wako.
Rasta?
Yeah.
Ya, afadhali hata kuweka rasta kuliko kukirimu. Kama mimi hapa si unaniona?
Yeah.
Ya, nina rasta ila sijakirimu.
Ila una rangi yako.
Nina rangi yangu tu.
Kwa uwezo ukatamani uongeze kidogo.
Ya, amna, siwezi.
Unafikiri kwa nini wanaume wengi wanataka sana kutumia mkorogo? Wanaume hasa sana. Je, wanataka kuwa wawe na pendo na wanawake au?
Nimetangulia kusema kwamba ni kutokujielewa kifupi. Ndio, sababu mwanamume ambaye anajielewa hawezi akajikirimu. Ni kukosa maadili.
Yeah. Okay, ni nini ambacho ungetaka kuambia wanaume ambao wana hizo tabia pamoja na wanawake wote ambao wanatamani sana mikorogo hiyo?
Hizo tabia si mzuri, hasa kwa wanaume. Si vizuri sana, sababu mwanamume hawezi akakirimu.
Afadhali kidogo mwanamke inawezekana, sababu kuna kitu anatafuta mwanamke.
Kamvuto fulani.
Ndio.
Anavizia hela za wanaume.
Ndio, asa mwanamume sidhani kama anatafuta nini, kwa hiyo si vizuri tu.
Okay, safi sana. Oya, sogelea huku mwanangu.
Tusogee, tusogee.
Wewe kaa tu hapa, kuna benchi hapa. Habari za hapa?
Nzuri.
Ushauza nyama mpaka umechoka.
Ah, I see. Tushauza kabisa.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Medi.
Emedi.
Medi.
Je, mkorogo ni sahihi kutumia?
Ah, mkorogo sio sahihi kutumia. Ila sema tu wanawake washakuwa wanatumia mkorogo kwa sababu gani? Yaani hela zishakuwepo humu kambini. Ya, sasa kipindi hicho cha nyuma walikuwa watumii hivyo kwa sababu ya hela kutokuonekana. Ya.
Kwa hiyo hela hizi ambazo zinavyokuwa zinaonekana sana ndio maana wanatumia sana mkorogo.
Mkorogo ya hela, yani unajua hela kabisa humu kambini zishakuwepo sana, watu wa Ulaya wanatuma hela.
Kwa nafikiri zikikauka tena watu watarudi kwenye zile sura zao.
Yani zikikauka ise, yani zile sura, yani watakuwa zaidi ya vile. Yani watakuwa nyanyi.
Maana hata ukiafya nani, madaktari wanatueleza kwamba ukiendeleza sana mkorogo, yani hata zile nyama zitakuwa tena sio ngumu, na hata ndo maana inakuwa hairuhusiwi kuitumia tumboni, kwa sababu kipindi unafanyia upasuaji kidonda kitakuwa kigumu sana kupata uponyaji, lakini yote haya wanakuwa hawayaoni. Unaona nini ambacho ungetaka kuambia hasa wanawake wanaotumia na wanaume pia, tunaona wamekwisha anza kufanya mambo kama hayo. Nini ambacho ungetaka, ushauri wako ulikuwa ni upi kwao?
Sawa. Mimi ninaweza nikatoa ushauri, lakini wenyewe hawawezi wakaukubali ushauri wangu. Kwa maana nini? Kitu ambacho kinachowasababishia wenyewe kufanya hivyo ni hela. Umeona? Sasa mtu mwenye hela zake hawezi ukamwambia kitu afu anakusikiliza. Ya. Ila mimi kama mimi ninaweza nikawashauria waachane na hayo mambo. Waache kabisa. Kwa maana wanaharibu mwili.
Wewe hujatumia cream. Kinachokusababisha usitumie nini? Hujaona hela?
Mimi cha kwanza, mimi kwanza mwanaume. Siwezi nikatumia hivyo. Na pia natosheka na hii rangi yangu, natosheka.
Hutaki kumkufuru Mungu.
Sitaki.
Hutaki kumkosoa.
Yani sitaki kabisa. Yani ni vibaya sana kumkosoa.
Ikiwa ulikuwa unatumia korogo ukaamua kuacha, je, ile rangi yako ya asili itarudi kuwa vile vile au kutakuwa na mabadiliko kidogo?
Kuna kuaga na mabadiliko kidogo. Yaani mtu waga tena anazidi kuwa mweusi kiasi.
Chunusi kwa wingi eti?
Chunusi sana nini? Vitu kama hivyo. Yaani unaharibu mwili.
Eti.
Kwa hiyo mimi ushauri wangu waache kutumia mambo kama hayo.
Na ambaye hajaanza kutumia mkorogo asisubutu hata siku moja.
Asisubutu, yani asisubutu kugusa kabisa.
Sasa watu kutoka DRC ndio ambao wanaongoza, ukiangalia vizuri hapa camp. Ipo hao wenyewe kule kwa kuna mafuta ambayo yana kemikali sana au inakuwaje?
Kule kwao aise, kule si ndo kwenye nani kule, kwenye kiwanda kule. Yaani mafuta kule DRC hata hujaweka yale nyingine nini ile, yale.
Yale mengine ya kuchanganya.
Yaani hata hujaweka yale ya kuchanganya yale, yani mtu anakuwa kabisa mweupe.
Hata hujadumbukiza ile lotion pale ndani yeye, yani yenyewe kwa yenyewe tu imeshaanza kukubadili rangi.
Sasa na wenyewe waga hawachagi kuweka ile. Na wengine wanaweka simenti nini. Yaani wanazidi tu kujaribu.
Wanajiasili wenyewe.
Wenyewe kabisa.
Kajiroga mwenyewe.
Pasipo kujua.
Bwana, nilikuwa lipo zangu hapa bwana, tushatumia zetu. Wanaita nini? Kitumoto eh?
Kitumoto hiyo, kitumoto.
Tushatumia kitumoto hapa, tumetulia zetu, tunapiga zetu story moja mbili tatu. Nafikiri wewe ambao unanitazama, ushauri ni mwingi sana, usitumie mkorogo kwa sababu utakuja kujiharibia uso wako. Kwa sababu ukianza siku ambapo utakapotamani sasa uache kutumia mkorogo, ndio siku ambapo utakayogeuka kuwa nyani kweli kweli, kwa sababu utakuwa tena mweusi, ile cover ambayo ulikuwa umeivaa itatoka ile ya weupe, utakuwa mweusi sana, afu tena utakuwa na chunusi, utakuwa yani sijui, utakuwa umepoteza amazing kabisa ya uso wako. Kwa hiyo na mimi ningekushauri uache tu. Sio kwamba unafanya mkorogo ili upate mademu, hata kwa sisi wanaume, ili uwe na show show mtaani.
Watakukimbia hata sisi ambao tujapiga si mtu na mademu wazuri tu. Kwa hiyo ndio hivyo, hata kwa wewe bibi ambao unanitazama kwa sasa hivi, mwanamke, achana na mambo kama hayo. Usitake kumkosoa Mungu na usitaki kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni njia mojawapo kutaka kumkosoa. Ulikuwa na mimi Chazi Msambi Alengelela. The JoFa Media, bye bye, ciao, alamsiki.